Mtazamaji, sherehe mbili zilimshinda fisi. Huu ni mstari unaopatikana katika ukurasa wa 35 wa kitabu cha Usasa Usasambu. Na Kurasa Darasa ni kipindi ambacho kinakujia kukupa uhakiki ama maelezo mbalimbali yanayotoka vitabuni. Jina langu ni Maureen Minanago na leo hii ndani ya studio niko na Malembo Simbano. Tutachambua kitabu hiki cha Usasa Usasambu. Kaa nami mwanzo hadi mwisho wa kipindi hiki ujue ni nini tumekuandalia. Karibu. Karibu katika Kurasa Darasa.
Asante sana.
Leo hii tunachambua kitabu cha Usasa Usasambu.
Ndio.
Neno lenyewe Usasa Usasambu linaonyesha kuna vitu humo ndani. Katika Usasa Usasambu ni nini hasa kimejadiliwa humo ndani ya kitabu?
Kwa kitabu hiki cha Usasa Usasambu ni kitabu kimoja ambacho kimezungumzia vizuri sana kuhusiana na masuala ya utandawazi, ambapo tunapoangalia utandawazi ndo umekuja sana kwa nchi za Afrika kuanzia miaka 1990 kuja mpaka sasa, na unaonyesha ni jinsi gani sisi wa Afrika bado hatupo tayari katika kupokea huu utandawazi. Kuna mwadhiri mmoja alishawahi kuzungumzia kwamba utandawazi ni utandawizi kwenye masuala ya uchumi, utandawazi ni utandauchi kwenye masuala ya utamaduni. Kwa maana kwamba hata hichi kitabu kilivyoonyesha ni kwamba sisi bado hatujakaa vizuri katika kupokea utandawazi huu ambao unaathiri vijana wetu, tamaduni zetu na maisha yetu pia. Na hata huyu mwandishi wa hichi kitabu cha Usasa Usasambu ameweza kuonyesha ni jinsi gani hawa vijana ambao wapo tena shuleni, shule za sekondari, wanachanganywa na mitandao ya kijamii ambayo ni teknolojia ambayo wazazi hawaifahamu vizuri na hawa wanaenda kujichanganya nayo na inakuwa ni tatizo. Ukiangalia hata katika kitabu hapa mbele unaweza ukaona kwamba ameonyesha vijana wameshika simu smartphone, wa vijana wa shule wanapiga selfie, na huu ni msemo ambao ndo sasa hivi una trend, kwa hiyo ndo wanasema vijana wanapenda kuutumia.
Wanapiga picha ya mbele, selfie.
Yes, selfie. Na katika picha hii hao ni wanafunzi. Na ukirudi nyuma huku kwenye kitabu chake kwa huyu mwandishi amekuonyesha jinsi gani kwamba sasa baada ya picha kupiga selfie na mengineyo, sasa huyo mwanafunzi ni jioni, jua linazama na kisha ni mjamzito. Kwa hiyo kitabu kimeweza kuangalia uhalisia wa maisha yetu ambayo sisi tupo na ni namna gani teknolojia inakuwa ni changamoto kwetu katika kuweza kuendana nayo.
Kwa hiyo Usasa Usasambu tunaona kwamba huku mwanzo kuna ule usasa sasa, vitu vya kiteknolojia vimeingia na mwisho wa siku haya ndio madhara, ni kama usasambu.
Naam. Naam.
Tunaona kwamba mwandishi ameelezea vitu vingi, ametumia misemo mingi sana ambayo ni misemo ya wahenga, unaweza ukasema vitu ambavyo vinaweza vikatujenga, vitu ambavyo vinatupa, ni maneno ambayo yanaamsha amsha. Sasa kwa mtazamo wako unadhani ni kwa nini ametumia maneno hayo ama yanarandana na uhalisia wa maeneo gani?
Ya, unajua mwandishi kama kwanza huyu mwandishi ameweza kuandika kitabu hiki kwa kuangalia mazingira ya visiwani Zanzibar, na amechukulia kwamba kule kisiwani Zanzibar wazazi ama mazungumzo ya kawaida wanapenda kutumia misemo sana, na misemo hii inatumika ili kumjenga mtu na ina maana. Inatumia maneno ya mafumbo lakini ina maana ndani yake, kwa maana kwamba kama aliposema pale, huwezi kupanda farasi wawili kwa wakati mmoja, utapasuka msamba.
Ndio.
Hii ni kwamba anamaanisha kwamba ukiwa kama mwanafunzi, hasa katika kitabu hiki, huwezi kuwa mwanafunzi wakati huo huo unataka na mambo ya dunia. Ni lazima uangalie kitu kimoja kwanza uende nacho, kisha uchukue cha pili. Na hata kama unakumbuka katika kitabu hiki Mwanawima aliambiwa pia na mzazi wake, lazima uchague kitu kimoja.
Kimoja.
Huwezi kuwa na vitu viwili kwa wakati mmoja. Kwa hiyo hii inaonyesha namna gani misemo inaweza ikatumika kutoa elimu kwa vijana na inaweza ikatoa elimu kwa jamii yetu kwa ujumla.
Sawa sawa.
Yes.
Uchague kimoja kama ni kuwa moto ama kuwa baridi na sio vuguvugu.
Naam, kabisa. Kabisa.
Sawa sawa. Sasa tukijaribu kuangalia masuala ya maudhui katika kitabu hiki, tunaona kuna ishu nzima ya falsafa. Falsafa iliyotumika katika kitabu hiki ni falsafa ya aina gani? Nini ulikuwa mtazamo wa mwandishi?
Kwanza tukianza katika kitabu hiki, hiki kitabu ni kimeandikwa katika mfumo wa riwaya. Kumradhi, tamthilia. Ni tamthilia. Na tamthilia siku zote ni kama majibizano ambapo watu wanazungumza na maisha yanaendelea. Kwa unapoangalia tamthilia hii ni imeangaza kwamba Anataka kutoa elimu kwa vijana hasa wa shuleni kwamba msipende kufuata mambo ambayo si ya wakati wenu, hasa kama kumiliki simu za mkononi. Na hata ukiwa na simu mkononi, basi ni vitu gani ambavyo unatakiwa ukavitembelea. Kwa maana kwamba alionyesha hawa wanafunzi walikuwa wana hamu kubwa ya kuweza kuwa na smartphone ili aweze, au simpanguse za kijanja, ili aweze yeye kuingia Twitter, kuingia Facebook, kuingia Instagram na kujipiga selfie ambazo tunaziona, akimaanisha kwamba hii ndio njia pekee ambayo atatumia kwenye simu.
Simu janja.
Kwa maana kwamba hakuwa na lengo lingine zaidi kama kusoma kweli ama kutafuta material, lakini alitumia kauli ya material kuzitafuta na kusoma kwa kumwomba mzazi wake simu ili kumdanganya.
Mwanakombo.
Mwanakombo, naam. Mwanakombo, kwa sababu Mwanakombo aliodanganya wazazi wake. Na pia pale hata mwanaharusi alipokutwa na simu, na yeye alitumia kigezo hicho hicho natafutia material, lakini ndani kule walikutwa na picha za uchi wanaziangalia, walikutwa wana chat na wanaume, kwa wameanza kujihusisha na mambo ya kidunia kabla ya muda wao. Kwa hiyo hii inatuonyesha ni jinsi gani kwamba sasa vijana wanatakiwa waangalie ni jinsi gani watatatumia teknolojia. Na hapa hapa mwandishi ametumia pia kuonyesha familia. Ukiangalia familia ya Mwanakombo, kwa ni familia yenye uwezo. Baba yake alikuwa anamlinda Mwanakombo kwamba asifanye kazi za nyumbani. Baba alipoombwa simu na mtoto wake Mwanakombo, baba yake alimpa simu bila kumuuliza mara mbili tatu kwa nini hii simu, na wala hakuwahi kukagua ile simu mpaka mwishoni kule ambapo naye alikuta mtoto wake akitumia simu ile kwa matumizi ambayo si ambayo alikuwa anayafahamu yeye.
Bila kumuuliza.
Kwa hiyo mwandishi amejitahidi kwa kadri ya uwezo wake kuonyesha uhalisia. Tunasema ameweza ku reflect uhalisia ambao upo sasa, na wazazi wengi wameweza kuacha kuna kuwa kama katika dilemma situation kwamba hatujui tufanye nini. Na hatulaumu sana wazazi na hatulaumu sana vijana, ila tunatakiwa ni sisi wote jamii kwa pamoja tuwe ni kitu kimoja katika kusaidia hili tatizo lisiendelee kuwepo, kwani ni kubwa haswa.
Tusaidiane katika malezi. Sawa sawa. Lakini kuna swala lingine ambalo linaonekana linaendelea bado katika jamii yetu hii. Linaenda likipungua lakini bado lipo. Ni swala la uoga wa kina mama wanapokuwa nyumbani kwao. Wanaona kwamba mwanaume ndio kichwa, ndio mwanaume ndio mwenye nguvu, ndio, lakini hapaswi kuogopewa. Sasa ni kwa nini mitazamo hii bado iko katika vichwa vya watu? Kwa sababu tunamuona mwana Hawa, hapana, mama yake na Mwanawima.
Muhimu ndio.
Mama yake Mwanawima alikuwa muoga sana kuongea na baba mume wake, baba wa Mwanawima, juu ya swala zima la ujauzito aliopata Mwanawima. Unadhani ni kwa nini inakuwa ngumu sana, na inapotokea kosa la mtoto mwanaume anamtupia mama kwamba hili kosa sio la mtoto, la mtoto wala sio kosa la baba, ni kosa la mama. Kwa nini hii iko hivi?
Kwa tamaduni zetu za Kiafrika hasa, unajua jukumu la malezi huwa ni la mama. Na pia hata ukimwangalia katika mwandishi katika hichi kitabu alimwonyesha mwanamke ndio mlezi mkuu wa familia na baba ni mtafutaji ambaye yeye anaweza akatoka asubuhi akarudi usiku, au akitoka usiku anarudi asubuhi kwa ajili ya kutafuta, kwa ajili ya kusaidia familia. Tofauti kidogo na sehemu moja ambapo alionyesha mama ni mpiganaji pale katika sehemu ambapo mama yake mwanaharusi alikuwa ni mshonaji, kwamba alikuwa anahangaika, ajishughulisha.
Yes. Anajishughulisha.
Lakini kwa kwingine kote mama ni mlezi wa familia. Na unapoangalia kwenye swala la mlezi wa familia, sasa mama anapewa jukumu la kwamba mtoto wa kike ni wa kwake kumwangalia kila kitu, si jukumu la baba pia. Na hili ni tatizo ambalo nadhani mwandishi na yeye alitaka kulionyesha ili watu waweze kufahamu kwamba malezi ni ya watu wawili. Malezi si ya mama peke yake au baba peke yake. Kwa maana kwamba mtoto wa kike tunavyomwona pale mwanaharusi alipopata ujauzito, mama alipata ugumu kweli kumfuata baba na alimwambia babako atakuua nikimfikishia taarifa. Lakini anakuja kumwambia atamuua, tayari tatizo limeshatokea.
Imeshatokea.
Lakini angekuwa anampa tahadhari mapema na baba angekuwa anashiriki katika kutoa maamuzi na kuongea na binti yake na kuongea naye na kumwambia kwamba sasa hivi umeshakuwa, utakutana na hiki, utakutana na hiki, utakutana na hiki. Kwa hiyo unatakiwa uweze kujilinda. Kwa mfano kidogo, kama unakumbuka katika kitabu hiki pia alizungumza mwanakombo, mwanaharusi Wanarusi kama sijakosea, alikuwa ameongea na mama yake, anamwambia mama, nahitaji kukwambia kitu, lakini akasita.
Mwanaharusi.
Pale inaonyesha ni jinsi gani sasa mtoto na mama bado pia kuna gap. Kwa sababu alikuwa anafuatwa na mwalimu shuleni. Mwalimu alikuwa anamtongoza shuleni, anataka kumwambia mama yake, lakini roho inamsita, anashindwa kuongea. Kwa hiyo hii
Lakini inawezekana alikuwa anasita kwa sababu sio kwa sababu hiyo unayosema, ila kwa sababu pia ya uoga kutokana na vile mama yake alivyompiga au
ni malezi, ndio tunarudi kwenye malezi. Kwa maana kwamba hata kama unakumbuka mama yake alimpiga, lakini mwisho wa siku waliongea. Mama yake akamwambia, akampa na ile mifano ya kwamba fisi hawezi alishindwa kula sherehe mbili kwa wakati mmoja, na akampa mfano wa farasi hawezi kupanda farasi kwa wakati mmoja, farasi wawili.
kwa wakati.
Kwa hiyo ni tayari mama yake alishatengeneza urafiki, na yeye akasema siwezi tena kumwangusha mamangu, lakini bado alikuwa na uoga wa kutoa yale madukuduku ambayo yanamsumbua kama kijana. Na hata wenzake kama unakumbuka katika kitabu, wakati anazungumza na wenzake kuambia kwamba mwalimu anawafuata, na anamwambia acha uoga wewe, tumia fursa, pata hela na utafaulu kwa pamoja. Kwa hiyo unaona ni namna gani uoga upo katika jamii, kati ya hasa katika kijana kumwambia mzazi wake. Lakini kama mzazi angekuwa rafiki na mtoto, nategemea si angekuwa anaambiwa yote hayo.
Kabisa kabisa. Kwako mtazamaji, tunafundishwa kwamba wazazi tunapaswa kuongea na watoto, tunapaswa kukaa nao na kuwapa mafunzo mbalimbali ambayo tunaweza tukabadilisha vitu vingi sana, na bila kuongea naona mtoto anaweza akajichukulia tu maamuzi alafu yakaenda ndivyo sivyo. Lakini tukiachilia hayo, ukila mua lazima ukutane na fundo. Hii inapatikana katika ukurasa wa 57. Wewe unaitafsiri vipi mstari huo?
Ni msemo mmoja mzuri sana ambao unamaanisha kwamba chochote chenye utamu lazima kikutane na mwisho wake, ama kina kikwazo chake, ama kizingiti kwanza. Tunaona ni jinsi gani hawa mabinti walifurahia zile fedha walizokuwa wanapewa, kama ule mmoja ambaye alikuwa yuko na conductor na driver, nani driver wa daladala yule, akawa anafaidi utamu wa zile fedha, lifti zile za bure, pesa alizokuwa anapewa, lakini mwisho wa siku aliangukia katika dimbwi la kuwa na ujauzito, na yule mwanaume alimkimbia na aligoma hata kupokea simu yake, kama unakumbuka, baada ya dada yake kumwambia kwamba kapata ujauzito.
Yes. Lifti. Alipokea lakini hakukubaliana na suala la kwamba ule ujauzito ni wa kwake.
Kama unakumbuka, kwanza alianza kwa kumwambia nipo Uganda, nimekimbia, naenda Uganda, nimepata ajali, nimeua, nimekimbilia Uganda.
Nimepata
Tayari alishaanza kumkimbia pale. Alipokuja kuambiwa ni ujauzito, ndo kabisa na simu akagoma kupokea. Kwa hiyo hii inaonyesha ni namna gani sisi vijana tunaangalia utamu wa leo bila kuangalia mwisho wake ni wapi.
Sawa sawa.
Kwa hiyo unaposema unapokula mua kunakuwa na fundo, basi ujue fundo lako utalipatia wapi?
Fundo.
Sasa yule alipatia fundo mapema, bado yuko shuleni. Kwa hiyo unatakiwa upatie fundo lako labda katika muda wa kuretire kule, umeshastaafu na kupata maisha yako mazuri, mambo yanakuwa mazuri kabisa.
Sawa sawa. Kitabu hiki kinatukumbusha maisha ya sasa, maisha ambayo tuko katika matumizi mengi sana ya simu. Tunatumia sana simu, tunasahau kwamba tunaweza tukakutana na watu, tukaongea nao. Unakuta labda familia imetoka mtoko anasema, lakini kila mmoja yuko busy na simu yake ya mkononi. Sasa tunamwona babu Jumbe ametoka kijijini, amekuja mjini, amekutana na familia yake na kikatokea kilichotokea. Ni nini mchango wa wazee wa zamani katika kurekebisha familia zetu na hasa mabadiliko yanayotokea kama mabadiliko haya ya matumizi sana ya simu? Ni nini mchango wa wazee ama watu wa zamani unaweza ukahisi yanaweza akaleta mabadiliko?
Nianze tu pia kwamba wazee wa zamani, unaweza kusema uzee ni dawa.
Ndio.
Na hata huku katika kitabu alionyesha uzee ni dawa pale ambapo alipopata ujauzito yule binti, alipokimbizwa na babake na panga, akaenda kwa mzee Jumbe.
Sawa sawa.
Mzee Jumbe akamwambia kuna nini? Akamwambia babangu anataka kuniua. Akamchukua akaenda naye kwa baba yake, akaongea naye kwa ukarimu na taratibu, kwa sauti ya upole. Na yote haya yanaonyesha namna gani mzee ana busara, na akamweza kumfanya yule baba akapunguza pressure, akamchukua binti yake akamrudisha nyumbani. Kwa hiyo Wazee wa zamani wana busara nyingi sana, na hata katika hii teknolojia ambayo tunahama tunaita utandawazi, watu wanasema kwamba wamepitwa na wakati. La hasha, hawa wazee wana mambo mengi, kwa sababu zamani watu walikuwa hawana simu. Kwa hiyo kama tulikuwa tuna simu za mikononi kama tunavyofanya sasa hivi, tulikuwa tunakaa kama jumuiya, tunazungumza matatizo yetu, tunachangia mada zetu. Unajua kuna tofauti, wanakuambia nitapoongea mimi na wewe ana kwa ana, nitakapoongea na wewe kwenye simu.
Sawa kabisa.
Nitapokuwa mimi na wewe ana kwa ana, kuna mambo ambayo nitakuwa na haya kuyaongea, kuna ile stara nitakuwa nayo, lakini ninapokuwa kwenye simu sina stara,
Na sio kila wakati unachokisema ndicho unachokimaanisha.
kimaanisha ile wala.
Sawa sawa.
Ndio maana hata mzee Jumbe pia katika hilo aliliona na akawa anawaambia kwamba naongea hapa, kama unakumbuka yule binti alikuwa, mzee Jumbe anaongea, yule binti anaendelea kutumia simu, ni kwamba hanisikilizi. Lakini hiyo yote inaonekana ni mmomonyoko wa maadili ambao umetokea hii katika kizazi cha sasa, kutokana na sisi kujiona kwamba tunaenda na teknolojia na sayansi yake, lakini kumbe tunaacha utamaduni wetu ambao ndo asili yetu, ambao inatufundisha sisi misingi na taratibu zetu za jinsi gani sisi Waafrika tupo na tunatakiwa tuishi.
Sawa sawa.
Kwa hiyo wazee wa zamani wana nafasi kubwa sana katika kurudisha jamii yetu katika line ambayo au mstari ambao unatakiwa uwepo, kwa sababu tumeshazoea jamii yetu hii kuwa kwamba sasa ni ya teknolojia. Mtoto mdogo ana smartphone sasa hivi, wengine mtandao, na hii ni hatari sana.
Kila kitu mtandao.
Ni nzuri endapo tutawafundisha watoto wetu vitu gani vya kuangalia, lakini tukiachia kwamba yeye ajiendeshe mwenyewe kwenye mitandao, kuna vitu vingi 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 sana, na wazazi lazima tuwe makini katika kuliangalia. Ndio maana tule mzee Jumbe alipoongea na baba yake Mwanakombo, kesho yake baba yake Mwanakombo alichukua ile simu ya binti yake akaikagua na kukuta mambo ambayo hakutegemea. Yote hii ni kutokana na kwamba tumesahau tamaduni zetu, tumesahau utu wetu. Kuna familia moja nilishikuwa nayo, tulienda katika kazi, tukakutana nayo. Ile familia inapofika muda wa chakula, simu zote zinawekwa kwenye bakuli moja, zinawekwa sehemu moja. Simu zote zinaweza kuwa mnaweka pale. Kisha mnakula chakula, mkimaliza kula chakula, mnaenda kukaa kwenye sitting room, mnakaa, hamna mtu mwenye simu muda huo. Simu zenu mtazichukua ni muda wa familia.
Ni muda wa familia.
Simu zenu mtazichukua baada ya kutoka pale. Kwa hiyo ilinifundisha kitu kimoja kwamba kuna muda wa familia ambapo sisi tumekikosa. Zamani na hadithi zile mnahadithia na nini, zote zile ni familia. Misingi inaanzia kwenye familia. Hatuwezi kusema tu serikali serikali, tuanze sisi kwenye familia zetu.
Kweli. Tunaona pia mchango wa madaktari. Kuna mchango wa Dr. Twalib. Tumeona kwamba ameingiza udini na maadili ambayo yanatakiwa yafuate na kila mmoja, na kusema kwamba swala la utoaji mimba sio swala sahihi, na akaonyesha pia madhara yake kwamba kuna ubaya wake pia. Wewe unadhani ni kwa nini madaktari siku hizi hawafuati sana? Nafahamu sio daktari, lakini unafahamu kwa uchache tu kwamba kwa nini madaktari hawana ile ethics tena, hawana yale maadili yanayotakikana?
Maadili. Yote haya tunazungumzia ni mmomonyoko wa maadili. Unajua, unapozungumzia mmomonyoko wa maadili hauji kuona katika utendaji wako wa kazi. Kile kiapo ambacho nakiapa ni tunakiapa baada ya kupata kazi ile ajira ambayo umeiomba.
Ndio.
Lakini tukirudi nyuma kwenye misingi ya kingazi za familia, je, hayo maadili unayo? Hata yule dokta, ukiangalia Dr. Twalib katika kitabu hiki cha Usasa Usasambu, yeye alitumia maneno ya dini katika kuwakumbusha kwamba mnachotaka kufanya utoaji wa mimba, ambapo tunakumbuka dada yake Sakina alimpeleka mdogo wake kwa ajili ya kwenda kutoa mimba.
Ndio.
Akaanza kuwakumbusha vitabu vya dini kwamba mnapotoa mimba hii si tu kwamba mmetoa mimba, bali mmefanya mauaji.
Ndio, ndio.
Hamjakimbia jamii, bali je, hii adhabu ya Mungu mtaiweza? Ni namna gani sasa? Ni maadili ambayo ameyapata kuanzia akiwa huko, maadili ya imani ya dini
Aliondoa tamaa ya pesa.
haswa. Akamwambia, kwa sababu alimpa kama shilingi 50,000, akamwambia huwezi kunilipa wewe. Hiyo yote ni maadili, msingi unaanzia chini. Kwa hiyo kwa madaktari ambapo tunaona sasa hivi labda wanasema kama hivyo, labda wengine wanawasaidia watu wengine kutoa mimba ama kutoa taarifa zingine ambazo haziruhusiwi katika maadili yao, ni changamoto ambayo imeanzia Kuanzia kwenye familia, ngazi za familia. Kwa hiyo hiki kitu ili kiweze kuweza kupatiwa ufumbuzi, inatulazimu sasa turudi katika misingi ya zamani. Mtoto kwanza ni wa jamii, mtoto ni ndani ya familia anajengewa.
Ndio, ndio.
Sio sasa hivi mtoto ni wa kwako, ukimgusa tu unalo.
Na ni wa jamii pia, kwa sababu tunaona kwamba daktari pia aliweza kukumbushia hilo swala kwamba serikali itanifunga, kwamba sio tu kwamba mimi naweza nikakutekelezea wewe akaishia hapa, lakini kwamba serikali pia ikigundua ni kosa.
Kabisa, kabisa.
Sawa sawa.
Yes.
Lakini kuna mambo ambayo nimefurahishwa na mwandishi amejaribu kuonyesha sana uhalisia. Hii ni kitabu ambacho kinaonyesha jamii ya watu wa Tanzania bara huko visiwani, kwamba kuna issue ameongelea mfano akafunga mtandio wake, akafunga ushungi wake na nini. Hii tunaona kabisa katika mavazi kwamba unaona okay, kuna hawa watu wanatakiwa wanavaa hivi kulingana na jamii yao ya kule. Lakini pia kuna hiyo misemo na nini. Sasa kuna kitu kingine nimegundua kwamba nimeona matumizi ya Kiingereza, lugha ya Kiingereza, hasa pale Mwanawima alivyokuwa mwana harusi, sorry, mwana harusi alikuwa anamjibu mwalimu wake, Mwalimu Bashiri.
Yes.
Akamwambia, "I'm sorry sir, I can't be with you." Something like that.
Yeah.
Kwamba ni viline viwili vitatu vimetoka hapo na mwalimu wake naye akamjibu na nini. Kwa Zanzibar wewe unadhani Kiingereza kinatumika sana na ni katika mazingira gani?
Tukianzia kwa huyu mwandishi hapa ambao jinsi alivyotumia katika kitabu chake, alimuonyesha kwanza huyu mwanaharusi ni mwanafunzi wa kidato cha 4 kwamba tayari ameshaanza kupata elimu ya kisomo la Kiingereza na ameweza kulimudu somo la Kiingereza na kuweza kutumia pia lugha yake.
Sawa sawa.
Na ukitolea tu kwamba kulimudu lugha yake, lugha ya Kiingereza darasani, Zanzibar ni tunasema kuna utalii mkubwa sana. Na watalii wengi wa Zanzibar wanakuja ni kutoka Italia na wengine kutoka nchi ambazo zinazungumza Kiingereza. Kwa hiyo lugha ya Kiitalia, Kitaliano na lugha ya Kiingereza ni lugha ambazo kule kidogo watu wengi wanazizungumza. Kwa hiyo matumizi yake ni yapo. Na hata huko kwetu bara ukija, tukienda shule kidogo lazima maneno mawili matatu ya Kiingereza katika sentensi tunayaweka, tunayatupia pale. Na hii pia ni kwa njia moja ama nyingine tunaharibu lugha yetu sisi wenyewe ya Kiswahili, na pia kwa hapo hapo pia ni tunasema ni changamoto katika kuweza tunasema kuzitumia lugha mbili kwa wakati mmoja, kwamba kuna msamiati wa Kiingereza kichwani, lakini muda huo unataka kuongea kitu. Kwa hiyo unajikuta msamiati unaotumika na Kiingereza.
Ingawa kwenye upande wa salamu kuna sehemu tuliona Mwanahawa na Mwanaheri ambao ni wazazi wa Mwanawima,
Mwanakombo, kumradhi, Mwanakombo.
Mwanakombo walimsalimia babu yule, walisema shikamoo. Kule shikamoo ni Kiswahili wanakitumia sana.
Kwa kweli pale mimi ni moja kitu ambacho nilikiona kama mwandishi nadhani hakuweza kuchukua uhalisia wa watu wa kule. Unajua kule salamu kubwa ni asalamu alaikum. Kama sio salamu utasikia chei chei, haya ni mazungumzo, ndio salamu zao wanazosalimiana.
Cheche.
Shikamoo ni kwetu ni bara zaidi, Tanzania bara. Visiwani zaidi ni asalamu alaikum, chei chei, ndio salamu. Na nilishindwa kuelewa kwa sababu sio sehemu moja alizungumzia shikamoo. Na sehemu nyingine pia alitumia shikamoo.
Yes. Au inatokana na kwamba saizi kuna mwingiliano mkubwa wa watu, kwa hiyo mwingine anatoka bara na kwenda kule na shikamoo inaendelea, inakuwa ni shida.
Nadhani ni kitu kama hicho.
Kwa kumalizia tu mtazamaji, kitabu cha Usasa Usasambu kimeandikwa na William Himu, na hapa tunaona mwanzoni kabisa kwamba wamepiga selfie, picha ya mbele, si ndio?
Naam kabisa.
Kwa kutumia simu janja, simu ya kupangusa, lakini mwisho wa siku tunakuja kuona madhara ya hiyo simu ambayo ni ya kuhongwa ama ile ya kudanganya, kama Mwanakombo alivyomdanganya babake akaipata, inakuja kuleta madhara ya ujauzito. Kitabu ni kizuri sana kwa kweli na kina mafunzo. Funzo mojawapo hapo tunaweza tukaona ni kutokana na madhara ya usasa yameweza kuleta ujauzito. Funzo la mwisho kwa kumalizia kipindi, wewe unashauri nini jamii kulingana na yale ambayo tumeyasoma kwenye kitabu hiki?
Kulingana na haya katika jamii hii, funzo lingine ni kwamba sasa familia inatakiwa iangaliwe na baba na mama. Familia si malezi ya mama peke yake na utafutaji sio baba peke yake, ni kushirikiana kwa pamoja, kulea familia kwa pamoja, ndio itajenga familia. Na moja la mwisho la kukazia ni hasa katika upande wa shule ni kwamba zamani watu walikuwa wanatumia tamthilia hizi, wanafanyia maigizo yanakaa kichwani kwa wanafunzi, vitu havitoki.
Sawa sawa.
Lakini siku hizi imekuwa ni kwa nafasi ndogo sana. Wakirudisha katika mtaala ili wanafunzi waweze kurudi kutumia tamthilia hizi kufanya maigizo, basi hizi itakuwa kuweka kama kumbukumbu na kubaki kichwani kwao, kwa sababu kusoma haitoshi.
Ziwajenge zaidi.
Asante sana.
Naam, mtazamaji wa TBC1, Kurasa Darasa haina mwisho. Tukutane kipindi kijacho tuweze kujua mengi ambayo tutakuwa tumekuandalia kupitia vitabu ama maandishi ama fasihi andishi yoyote ambayo tutakuwa tumeiandaa kwa siku hiyo. Jina langu ni Maureen Minanago, nilikuwa na mgeni wangu hapa Malembo Simbano. Nikutakie utazamaji mwema wa vipindi vinavyoendelea hapa hapa TBC1.